Wasikilizaji wangu, karibuni ili tuweze kuangalia neno la Mwenyezi Mungu, na mimi ambaye ninayewaletea hili neno takatifu la Mwenyezi Mungu ni Evangelist Jared Orenge Mangera. I am Evangelist Orenge Mangera from Tuapa Central Seventh Day Adventist Church. I am church elder and now I am head deacon. Kitu ambacho nitakaozungumza jioni ya leo ni kwamba nyakati ambazo tunazoishi ni nyakati za mwisho, ni nyakati ambazo zinahitaji tuweze kujitayarisha, ni nyakati ambazo tunahitaji kuwa tayari wakati wowote. Naomba tuweze kuomba. Baba, tumekuja mbele zako tukilinua tukilitukuza jina lako. Tunashukuru kwa sababu unazidi kuwa pamoja nasi. Tumeomba tukiamini kupitia kwa jina la Yesu ambaye ni mwombezi wetu. Amen. Tunapoangalia tunaambiwa ya kwamba kutokana na mtazamo wetu inaonekana kwamba kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili kumekawia sana. Ni wazi kuwa Yesu alijua kwamba tungeishi hivi, na katika baadhi ya mithali alionya dhidi ya kile ambacho kingetokea kama hatutakuwa waangalifu na wenye kukesha katika wakati huu. Hebu ichukue mithali ya watumwa wawili katika Mathayo 24 fungu la 45 mpaka 51 inayotajwa katika somo la juma somo. Wote wawili walitarajia bwana wao arudi, lakini walifikia maamuzi mawili tofauti kuhusu kurudi kwake. Mmoja alijiwekea tayari na kusubiri ikiwa bwana wake angerejea wakati wowote. Mwingine alisema kuwa bwana wake alichelewa na kwa hivyo akawa amepata nafasi ya kufanya maovu. Kwa sababu hatujui hasa ni wakati gani na wa kuja kwake, tunaagizwa tukeshe. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Luka 12 fungu la 35. Wale wanaokesha wakisubiri kuja kwa Bwana hawakai tu bila kufanya chochote. Matarajio ya kuja kwa Kristo yatawafanya watu wamjue Bwana na pia waogope hukumu zake wanapofanya makosa. Kwa hivyo hapa tunapoangalia tunaona ya kwamba mtu mmoja alikuwa ni tajiri, akaweza kuajiri watu wawili, na alipowaajiri akawapatia wengine, mwingine akaweza kuwa na subiri na mwingine hakuwa na subira. Tunaona ya kwamba, nasema ya kwamba wakati mwingine unakuta ya kwamba kama sisi unakuta tunasema ya kwamba Mwenyezi Mungu amechelewa kurudi mara ya pili. Tunasema tumemngoja mpaka tumechoka, alafu tunaamua kufanya maovu. Na hao watumwa wawili, mmoja aliamua kufanya maovu, lakini huyu mwingine yeye alisubiri na akasubiri ili akaamini ya kwamba jinsi alivyomwahidi atarudi. Hivyo inaonyesha ya kwamba wacha tumsubiri Mwenyezi Mungu ili aweze kuja, ili akaweze kutuchukua nyumbani. Kwa nguvu zetu, kwa uwezo wetu hatutaweza, lakini Mwenyezi Mungu akiwa pamoja nasi yote yanawezekana. Ndugu yangu na dada yangu, itakuwa tumengoja kwa muda mrefu. Unaona kama umeweza kuchelewa, unaona kama amechelewa au atarudi, lakini vile dunia inavyoonekana inaonyesha ya kwamba kuja kwake kumekaribia, kwa sababu siku za mwisho wizi utakuwa hali ya juu, usherati utakuwa hali ya juu, udanganyifu utakuwa hali ya juu, upendo wa wengi utakuwa umepoa, mambo nchi zinapigana na nchi zingine, Kabila zinapigana kwa kabila zingine, ndugu wanauana wao kwa wao, mama anaua watoto wake wote, baba anaua watoto wake wote, watoto wanaua wazazi wao wote. Hayo yote tunapoyangalia tunaona ya kwamba kuja kwa Yesu Kristo kumekaribia. Tunastahili tujiweke tayari, kwa sababu yeye alituambia ya kwamba nimeenda kuandalia mahali, na mahali nimeenda kuandalia nitarudi tena ili nikawachukue nyumbani. Dada yangu na ndugu yangu, hii jioni ya leo ninawakaribisha ili tuweze kusoma neno la Mwenyezi Mungu ili liweze kutusaidia tuweze kusimama imara. Kwa nguvu zetu, kwa uwezo wetu hatutaweza, lakini Mungu akiwa pamoja nasi yote yanawezekana. Wacha tujitayarishe, tuwe tayari, kwa sababu wakati wowote alituambia ya kwamba atakapokuja atakuja kama mwizi, na mwizi hajawahi tuambia ya kwamba kesho anakuja, ule anakuja, unakuta ameweza kuingia. Asante na Mungu azidi kuwa pamoja nanyi, na ninawakaribisha katika video ambayo itakaofuata. Kwa wakati huu tutaomba. Baba, tumekuja mbele zako tukikushukuru kwa sababu umeweza kutuonyesha yale yote ya kuonyesha kuja kwako kumekaribia. Naombea wasikilizaji wangu nikiwakabidhi mikononi mwako Bwana, zidi kusimama pamoja nao, zidi kuwalinda, zidi kuwaongoza, wazidi kuona mkono wako. Hata kama shetani anajaribu vile awezavyo, tunaamini ya kwamba utasimama pamoja nasi kupitia kwa nguvu na uwezo wako, kupitia kwa jina la Yesu ambaye ni mwombezi wetu. Amen. Asante na Mungu.